Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News, FGA TV. Karibu. Kwanza tuangazie dondoo za habari. Wazazi na walezi wametakiwa kuambatana na watoto wakati wa kuchukua matokeo. Chambuzi yakinifu, walimu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate wazungumza juu ya hafla fupi iliyofanyika shuleni hapo. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Sekondari yakabidhiwa tuzo ya pongezi katika kukuza soka la wanawake. Naam, hujambo mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu katika dakika 30 za habari, maelezo na matukio yaliyojiri ndani na nje ya taasisi ya Fountain Gate. Langu jina Hadija Khalid, karibu. Waumini wa dini ya Kikristo ulimwenguni kote wanatarajia kusherehekea sikukuu ya ufufuo wa Yesu Kristo itakayofanyika Machi 31 mwaka huu. Undani wa taarifa hiyo tuungane na Esther Mwile.
Sherehe hiyo inatoa fursa kwa wanafunzi pamoja na walimu kupumzika majumbani kwa muda wa wiki moja, ambapo licha ya kusherehekea, wanafunzi wa Fountain Gate Academy hutumia muda huo kuwasaidia wazazi kazi mbalimbali pamoja na kufanya kazi ambazo wamepewa na walimu wao shuleni.
Katika likizo hii tutaitumia katika kuwasaidia wazazi kazi mbalimbali, pia tutafanya kazi za maswali ambayo walimu wametupatia. Pia tutajilinda sisi kama wanafunzi kwa sababu tunatakiwa turudi shule.
Likizo hii tumejipanga kwamba tuende tukawasaidia wazazi wetu vyema na pia tupate muda wa kujisomea sisi kama sisi, kwa kuwa bado tuna muda wa kurudi shuleni.
Katika likizo hii tumejipanga kwa mambo mengi sana. Ukiangalia wengi wetu tupo katika mifungo, ukiangalia pia tunaenda kujisomea, tunaenda kujifunza vitu tofauti tofauti, kuwasaidia wazazi wetu kazi. Lakini pia tunaenda kuwa walinzi wa sisi wenyewe, lakini pia inabidi tuitangaze shule yetu vyema kwa kufanya vitu vingi tofauti.
Na washauri wanafunzi wenzangu tusibweteke, tukafanya yale maswali ambayo tumepewa na walimu, package mbalimbali kwa kila somo, lakini pia tusijisahau kwamba sisi ni wanafunzi tukabweteka.
Ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu, tunapoenda nyumbani tuwasaidie wazazi wetu katika shughuli za nyumbani hapa na pale, na pia tusijisahau kwa kuwa tutarudi tena shuleni. Kwa hiyo tunahitaji kujisomea na tufanye mambo mengine kama inavyopaswa.
Ningependa kuwashauri pia wanafunzi katika mashule mengine wasome, maana elimu ndio ufunguo pekee ambao unatusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Naye mwalimu wa Fountain Gate Sekondari Hamisi Mwaduli amewasihi wazazi kusimamia watoto kusoma wakati huu wa likizo na sikukuu ya Pasaka.
Mambo ya msingi ambayo tunataka wazazi watusaidie kipindi hiki cha likizo na katika sikukuu ya Pasaka. Kwanza tunaomba wajitahidi watoto wetu wasome wanapokuwa likizo. Pia kuna home package tumewapa, wajitahidi wazifanyie kazi, wasupervise vitu vyote hivyo ili mtoto anapokuja hapa aje amekamilisha kila kitu. Cha pili, wahakikishe wanaripoti kwa wakati shuleni kwa sababu masomo yataendelea mara moja tu baada ya wao kuripoti. Wakati wa Pasaka tunaomba waenjoy na wazazi wao vizuri, ndio lengo letu, ndio maana tumewaruhusu waende nyumbani. Lakini pia wazazi chonde chonde tunawakumbusha muwahi kuwaruhusu warudi shuleni mapema.
Katika msimu huu wa sikukuu kumekuwa na matukio mbalimbali ya kiuhalifu ambayo hutokea hasa kwa watoto. Hivyo wazazi na walezi ni jukumu lenu kuwa waangalifu. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Esther Mwile, FGA TV.
Wazazi na walezi wameshauriwa kuambatana na watoto wao wakati wa kuchukua matokeo ili watoto waweze kufanya vizuri katika mitihani ijayo. Undani wa taarifa hiyo na Ana Mrisho.
Ushauri huo umetolewa na mwalimu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Tabata, Mwalimu Dorcas Kayanda, mara baada ya kumalizika kwa mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza mapema wiki hii. Amesema kuambatana kwa mzazi na mtoto wakati wa kuchukua matokeo kutamsaidia mtoto kukua kielimu, kwani kumekuwa na utaratibu wa kutoa ushauri utakaoweza kumjenga mwanafunzi.
Wito wangu yale watakaoshauriwa na walimu wakati watakapokuwa wamekuja kuchukua matokeo, na hii ni wakumbushe wazazi kwamba watakapokuja kuchukua matokeo wahakikishe wanakuja na watoto wao. Hii inasaidia kwa maana kwamba mwalimu wa darasa au mwalimu wa somo atakapotoa ushauri kwa mzazi na mtoto awe anasikiliza. Kwa hiyo wito wangu wazazi waje kuchukua matokeo, lakini wahakikishe wanakuja na watoto wao kwa ajili ya kupata ushauri kutoka kwa walimu, ili kusudi ule ushauri wakaufanyie kazi watakapokuwa nyumbani, ili watoto watakaporudi shule waweze kufanya vizuri. Kwa maana kama mtoto alipata B, tutegemee apate A, Atakayepata A plain tutegemee akirudi apate A+, na mwisho wa siku tuwe na madarasa ambayo yana ufaulu wa A kwa wanafunzi wote.
Licha ya mitihani hiyo kuonekana kuwa ina ugumu kwa wanafunzi, lakini kwa baadhi yao imekuwa ya kawaida.
Mitihani ya midterm ilikuwa ya kawaida sana, na pia wote tumeelewa maswali na tulielewa vile vitu ambavyo tulifundishwa na walimu. Kwa wanafunzi wengine wanasema ni migumu, wengine wanasema ni miepesi, wengine ilikuwa ni kawaida. Ila nilichosema ni kwamba mitihani ilikuwa ni ya kawaida sana na wengine ilikuwa miepesi, sababu vyote tulikuwa tumefundishwa na walimu wetu.
Kwangu mimi mitihani ilikuwa kawaida, hamnaga mitihani mirahisi wala migumu, ila mtihani ulikuwa rahisi, lakini ina changamoto, ina wapiga chenga watu wengi. Matarajio ya kishule, tunataka watu wote wapate average ya A, shule iweze kuongoza, hata ikifika muda mtihani ya taifa iongoze, iwe Tanzania, wanafunzi wa Tanzania 1 awe kutoka hii shule na wanafunzi wengine kutoka sehemu tofauti waje kusoma hapa.
Tunatarajia shule yetu iwe bora kitaaluma, tuweze kuwa wa kwanza, kila mtu awe wa kwanza, ili hata wazazi wao waweze kufurahishwa na shule hii na hata kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule yetu ya awali na msingi Fountain Gate Academy.
Mitihani hiyo imekuwa ikifanyika kila muhula unapomalizika kwa lengo la kuwapima wanafunzi kile walichokisoma kwa muda husika. Anna Mrisho, FGA TV.
Taarifa hiyo inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa na Je Wajua, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube FGA TV na Instagram FGA_TV.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali, msingi na kutwa, inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri nyumba kwa nyumba, chakula, michezo na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba 0745890902. Fountain Gate Academy Mauli Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hii ni FGA News na sasa ni wasaa wa Je Wajua. Je, wajua kuwa si taaluma pekee hutolewa katika shule za Fountain Gate Academy, bali wanafunzi hupata nafasi za kujifunza mambo mbalimbali ya kijamii?
Na hiyo ilikuwa ni Je Wajua, na sasa ni wasaa wa chambuzi yakinifu. Na katika chambuzi yakinifu tuko na walimu wa awali na msingi katika shule za Fountain Gate Dodoma wakizungumza juu ya umuhimu wa sherehe fupi za kumaliza robo muhula.
Kwa majina naitwa Mwalimu Moses William, mwalimu wa darasa wa grade 6 A. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutufikisha siku ya leo salama. Kuhusu suala la class party, ni utaratibu wa shule yetu kwamba kila tunapofika mwisho wa muhula wanafunzi kutanika kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea na kufurahi kuweza kumaliza muhula husika. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wanafunzi kwa mwitikio mzuri. Vile vile napenda kuwashukuru wazazi kwa kuwa wamekuwa msaada kila siku kuweza kuwaletea chakula, kuwafariji kwa kuweza kufikia lengo la shule yetu. Napenda nawashukuru sana, muwe na likizo njema.
Hello, Madam Neema kutoka Fountain Dodoma. Siku kama ya leo tumemaliza vizuri last week mitihani na leo tumefunga shule. Kama unavyoona utaratibu wetu, tunakuwaga na class party. Kama tunavyoona kuna baadhi ya classes tumefanya parts like grade 2 cob na classes zingine. Watoto wameenjoy, tumefunga shule leo na semester imeisha leo kwa sababu tulianza since January up to March, semester 1 imeisha. So I wish you happy Easter and Ramadan Kareem.
Na hiyo ilikuwa ni chambuzi yakinifu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaungana na Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Asante sana Hadi Halil kwa kunipa nafasi hii ya kumhabarisha mtazamaji wa FGA TV habari za michezo na burudani. Langu jina ni Abdulrahman Kondo. Karibu tuwe sote. Taasisi ya Fountain Gate Academy yaanza kwa kasi kuanzisha tahasusi za michezo. Junior Victor Kizito ana ndani ya taarifa hiyo.
Msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate ndugu Joseph Mjingo ameeleza kwamba Fountain Gate inatoa pongezi zake za dhati, huku ameeleza kwamba kuanzishwa kwa taasisi za michezo kunakwenda kuunganisha michezo na taaluma, jambo ambalo Fountain Gate wamekuwa wakilifanya.
Ni jambo la kipekee na heri kuitumia nafasi hii sisi kama Fountain Gate kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano na zaidi sana wizara yenye dhamana ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kwa hatua kubwa ambayo wameichukua ya ku integrate, kwa maana ya kuunganisha michezo na taaluma. Hili ni jambo ambalo sisi Fountain Gate tumekuwa tukilifanya wakati wote, na tukaona kwamba sasa ni wakati sahihi wa kuipongeza serikali haswa kwa hatua hii ambayo wameona kwamba ni muhimu. Hatua hii itaongeza wigo mpana wa ajira kwa vijana wetu.
Ambapo sisi tulikuwa tumeliona kwa muda mrefu na so far tayari tulishaona matunda yake kwa baadhi ya vijana ambao walishapata fursa ya kwenda hata nje ya nchi na wengine tayari walishaanza kupata fursa ndani ya nchi hii. Lakini kwa ujio wa taasisi hizi ambazo haswa kwenye eneo la michezo tu ambalo sisi Fountain Gate tumeamua kwamba sasa tunataka tukajipambanue zaidi kwenye eneo hilo ambalo tumekuwa tukifanya. Kwenye hizi taasisi saba tunakwenda kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tulikuwa tunafanya.
Katika kuunga juhudi hizo za serikali, wameongeza kwamba taasisi hizo kuanzia Julai 2024 zitapatikana ndani ya shule za Fountain Gate Mwanza.
Kwa kipekee kabisa niseme kwamba sasa tunakwenda kuanza na shule yetu ya Fountain Gate Mwanza High School. Ile Fountain Gate Mwanza High School, hizi taasisi mpya zote saba pamoja na zilizokuwepo awali zitakuwepo pale. Kwa hiyo nitumie fursa hii niwakaribishe wazazi kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, I mean Mheshimiwa Waziri kwamba sasa watu waanze kutafakari anakwenda kufanya combination gani. Basi Fountain Gate wanapotafakari watafakari wakiwa wanatambua kwamba ile shule yao pendwa ambayo imekuwa ikifanya mambo ya michezo imelipokea jambo hili kwa ukubwa na inakwenda kulifanya katika kiwango ambacho wao nao wanaweza kwenda kufurahia zaidi.
Nao baadhi ya wanafunzi wameeleza kuwa kuanzishwa kwa taasisi hizo kunakwenda kuzalisha wanamichezo wenye taaluma ya michezo mbalimbali.
Nimekuja hapa kuelezea umuhimu wa kombi mpya kama kombi hizi za biology, human nutrition na sports, afu kuna Arabic, music and sports. Hizi kombi huweza kusaidia wanafunzi kujenga katika kusaidia sekta tofauti za michezo, kama vile unaweza kupata wapishi wazuri wa kutengeneza chakula cha kusaidia wanafanya michezo kujitunza wawe fit vizuri, na pia husaidia wanamichezo kujua kazi wanaenda kufanya kabla hawajaanza kuitenda wenyewe.
Inaweza yani ikachangia kuzalisha vipaji vingi, wanamichezo wengi nchini na kwenye shule pia. Yani kwa sababu ya ile competition inakuwa kubwa, inamuongezea mtu kama mwanafunzi, anapanua wigo wa marafiki. Unajua michezo ina.
Fountain Gate imekuwa ikizalisha wanamichezo bila kusahau maarifa kwa miaka 17 sasa. Rasmi kazi imekuwa rahisi kwao. Nikiripoti kutoka Dodoma, Junior Vile Kizito wa FGA TV.
Asante sana Junior Victor Kizito kwa taarifa hiyo. Shule ya Sekondari Fountain Gate Dodoma yakabidhiwa tuzo ya pongezi kukuza soka la wanawake. Malasi Ndefula ana undani wa taarifa hiyo.
Ni tuzo iliyobeba heshima kubwa kwa shule ya sekondari Fountain Gate katika kusimamia soka la wanawake. Wanafunzi ndani ya shule hiyo wamesema tuzo hiyo ni matunda ya kusimamia vyema soka la wanawake, huku wakiupongeza uongozi wa shule na kuahidi kulinda heshima hiyo.
Nimekuja hapa kupokea shukrani ya tunzo tuliyopewa katika shule yetu. Pia napenda kusema asante, na pia imeniongezea confidence kwa ajili ya kuweza kuwezesha kipaji changu na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na pia kwa niaba ya watu wengine tunapenda kusema asante, tunajivunia sana kupata tunzo hiyo na tuna promise we'll do as better as we can. Neno langu kwa wachezaji wenzangu wa mpira wa miguu, napenda kuwaambia kwamba wazidi kuongeza bidii kwa sababu hii ni moja ya tuzo ambayo tumepata kwa ajili ya kupongezwa. Kwa hiyo tunabidi tufanye kwa bidii, tufanye kwa ushirikiano ili kuwezesha zaidi na kuhamasisha wengine ambao sio hawako katika mchezo huo. Pia napenda kusema tutafanya kadri tunavyoweza kuwaonesha kuwa hii tunzo inastahili kuwa ya kwetu.
Katika shule yetu. Tuzo hii ni matunda ya soka la shule yetu, lakini pia tuzo hii ni heshima kubwa ambayo wachezaji wanatakiwa kuipigania na kuiheshimu na kuiendeleza katika shule yetu.
Nikiripoti kutoka Fountain Gate Dodoma, ni mimi Malasi Ndefula wa FGA TV.
Asante sana Malasi Ndefula kwa taarifa hiyo. Timu ya taifa ya Taifa Stars yarejea nchini mara baada ya kazi kubwa nchini Bulgaria. Abdulwahid Zulu ana undani wa taarifa hiyo.
Safari ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ya mashindano madogo ya FIFA Series yametamatika vyema na timu imerejea nchini. Toka Machi 22 mwaka huu, mashindano hayo yalianza huko nchini Azerbaijan, ambapo Taifa Stars imecheza michezo miwili huku ikipoteza mmoja na kuishinda mmoja kwa ushindi mnono. Taifa Stars ilianza kucheza na Bulgaria katika mchezo ambao Taifa Stars ilipoteza kwa goli 1-0. Mchezo wa pili Taifa Stars wakaibuka vifua mbele kwa kuichapa Mongolia 3-0, huku wachezaji vijana kama Novatus Dismas, Kelvin John na Abdul Suleiman Sopu wakiipa ushindi timu ya taifa.
Kesho ya Taifa Stars ni njema kwani timu hiyo imepambwa na wachezaji wengi wachanga. Viua Taifa Stars. Mimi ni Abdul Wahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Asante sana kwa kuwa nami katika habari za michezo na burudani. Sasa nikurudishe kwake Hadi Halid, huku nikiwatakia Waislamu wote mfungo mwema wa Ramadhan na heri ya sikukuu ya Pasaka kwa Wakristo wote.
Asante sana Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha, tuangazie tena dondoo za habari. Wazazi na walezi wametakiwa kuambatana na watoto wakati wa kuchukua matokeo. Chambuzi yakinifu, walimu wa shule ya awali na msingi Fountain Gate wazungumza juu ya hafla fupi iliyofanyika shuleni hapo. Na katika michezo na burudani, Fountain Gate Sekondari yakabidhiwa tuzo ya pongezi katika kukuza soka la wanawake. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea matangazo haya, langu jina Hadija Khalid. Kwa heri.
Uongozi wa Fountain Gate Elite Pre and Primary School unapenda kukuarifu ewe mzazi, mlezi, ya kwamba sasa tumeanza kufanya usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa mwaka 2024. Usaili ni kuanzia middle class, pre-unit, grade 1 mpaka grade 6. Usaili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri hapa hapa shuleni Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa, Dodoma. Kwa maulizo zaidi tupigie kwa simu namba 0767 277 691 au 0719 821 562. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.